A great man indeed, bana.
Huyo unaitwa Harambee Stars.
Eh? Great, great young man.
We have a tiny camera, man.
Kwa hapo
Eh?
Very tiny, but powerful. Eh?
Very powerful man.
niweke kwa studio.
Eh?
Thank you.
Yeah, so it's all about sports, my friend.
Yeah, it's all about sports and how we walk through the world of sports.
Wacha nitaenda pale.
Yeah.
More so, to be specific, soccer.
Soccer.
Yes.
Very, very important. We're gonna be discussing about it.
Yeah.
Yeah.
Kata na shoka vijana wa Erik ten Hag, Manchester United dhidi ya Crystal Palace. Casemiro! Oh, what a Jumuika na watangazaji wa Radio Maisha
Hey, Kibet. Huyu ni mgeni? Oh, Nidhania ni staff bana.
Hao ni staff.
Unaitwa nani?
Kwa matangazo kemkem
Unaitwa nani? Chantel. Hiyo jina inakuanga tu beautiful ladies bana. Chantel bana.
Only beautiful ladies, eh?
Yes, only Chantels I've ever met.
Muhimu sana Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja kuchapa kazi. West Ham ikimpiga mtu leo ikimnyonya.
Ngumu.
Eh?
West Ham.
West Ham, Chelsea. I think Chelsea is still finding the best. They are still struggling. They are still looking for the best. Okay, they are not formidable enough to really tussle West Ham, but it's kind of a cagey. Maybe I might put West Ham to win or a draw.
Chelsea to win. Ngoma bana, mtu yangu bana.
Tutumie hii ama hii?
Sema nikusikie.
Inakuwaje sasa bana?
Ehe.
Liverpool naona wanavuna baada ya kuyumba wakati weekend iliyopita.
So niweke juu hii.
Liverpool unajua kupoteza kwa Nottingham, najua ilimuudhi sana Ancelotti kwa sababu miaka mingi sana, zaidi ya miaka 60, na kisha wakaweza kupigwa dakika za mwisho mwisho 1-0, na ni Nottingham, tena ni Anfield.
Oh no. Ngoja mwanzo uko na kilo ngapi?
Anafikiria ilimuudhi sana, na ndio maana labda leo akaamua kuweka kikosi ambacho kimeweza sukuma sukuma na kuhakikisha
Nipe hiyo tenda ya kuunda pesa. Ama hakuna kazi hapa.
Hakuna kazi
kwamba wanapata mabao
Hapa hakuna kazi.
hapa, tutaenda nitafute hii nini ya kutoa hapa kugeuka.
dakika za mwanzo mwanzo tu kipindi cha kwanza 3-0. Unajua hata Bournemouth wakitaka comeback sidhani itakuwa rahisi. Kwa hivyo possibility ni kuongeza mabao.
Nitie hapo kwanza.
Chelsea wamevuna mzee.
Chelsea msimu huu watasumbua sumbua. Watasumbua.
Aha. Huyu Musala bana.
Wewe ni mtu wa Chelsea kumbe?
Arsenal tutarajie nini?
Kwanza nianzie hii. Zoom in. Mwalimu wangu wa photography kanifunza zoom in,
And out.
Tupige twende.
zoom out. Kikubwa ni kwamba screenshot nimeichukua mapema hata baada ya Liverpool kushinda.
Lakini upige kwa simu ya kazi eh? Studio napiga kwa ile studio.
Chelsea ipo kwenye nafasi ya tatu na inafurahisha.
Hatari mzee.
Hakuna mtu ambaye alitarajia Chelsea msimu huu.
So kama na marufu.
Aha.
Na nizungumzie Arsenal.
Ngoja kwanza usiende.
Baadhi ya timu ambazo zimesukwa vizuri, lakini shida ni moja.
Nani uko wapi timu?
Sema alishaenda.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Arsenal, kikosi cha kwanza kipo, lakini wale ambao iwapo mchezaji atapata jeraha,
Mhm.
Nataka tupige
wale ambao watachukua nafasi ya wale wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza, inakuwa ni vigumu sana sana. Angalia kama Martin Odegaard, Mungu wangu, inakuwa ni vigumu sana mtu kuchukua mkoba wake ama kuvalia kiatu chake mchezaji Martin Odegaard.
Anajua nafaa bae headphone.
Hatari sana bana.
Lakini Chelsea ndio timu.
Chelsea ndio timu bana. Mbona nembo hapa Man U pia. Lakini jamani timu kubwa.
Timu kubwa hii.
Timu kubwa hii.
Best team in the world.
Mshipi bana imeleta noma.
Best team in the world. Yes sir.
Yeah.
Unasemaje?
Nani anabeba alama tatu?
Safi.
Chelsea, Man City, Arsenal.
Man City Arsenal kesho itakuwa mechi ngumu sana.
Lele yuko wapi?
Kama Arsenal watacheza haramball kesho watatoka na alama.
Tunapiga kwa simu ya kazi kwa simu ya kazini vaa earphone eh?
But iwapo watafungua uwanja jinsi ambavyo tumezoea, itakuwa ni City wa kupata ushindi.
Napiga nenda live sasa hii.
But najua kesho Arsenal wanaenda kudefend and then wapate zile counter.
Haya, so nipige. Napiga. Napiga kwa hii simu hii.
Wakipata counter watashinda. Kwa hivyo itakuwa ni naona Arsenal watatoka na alama tatu ama itakuwa draw.
Utakupatia napiga utakupatia.